Good afternoon ama ni evening? Ni good afternoon, eh? Sawa sawa. So karibuni sana. Majina naitwa Kevin Omwami aka Dr. Babu, na leo tumekuja hapa hivi, tuko ndani ya Mamba Village kwa sababu ya show ambayo tunaandaa inaitwa Mombasa Laugh Festival kama mnaweza iona hapo hivyo. Hii ni stand up comedy show ambayo ni ya kwanza kabisa kufanyika hapa ndani ya Mamba Village, na tunajua wakazi wa Mombasa wanajua Mamba Village, wamekuja huku kujivinjari kwa njia moja ama nyingine, na leo tumesema tuwaalike nyinyi watu wa media kwa sababu ya kuwapatia habari njema ambayo tumeiandaa sisi kama wasanii. So hii ni idea ya kwamba tunataka kukuza talanta za wasanii huku and especially kwa comedy genre, ndo tuweze kupata wasanii wengi ambao wanataka kujitosa kwa ulingo wa sanaa ya ucheshi. Tuko na wasanii kadhaa ambao tuko nao hapa, na hawa wasanii ndo wale ambao tumepata huku Mombasa tunaweza fanya nao show, na walikuwa wamesema wananipigia masimu kila time, "Omwami, tunataka kuja show Mombasa na Nairobi." Wakiniona nafanya show labda mahali, "Omwami mazee, sitafikaje huko, naona Kisumu mazee kwa show." So tukaamua hapana, huku kuja Mombasa, kuja Nairobi kuna a lot of logistics involved. So tukaamua ni vizuri tutafute sehemu ambao tunaweza kuweka show, na hiyo show, Mungu akitujalia tuweke show ikuwe kila mara. Our projection for this show is to have it every month, every month. So we decided to look for ama scout for a venue that can accommodate the idea, and thank God we met Falina from Mamba Village. She welcomed the idea na akasema, "Why not? We have the space, we have the capacity and we also have the goodwill, na tuko na audience na pia the good clientele that is here, they can come and access such kind of show." This being a comedy show, it doesn't bar us from having other genre like musicians wako hapa. We have an artist here from Mombasa, na tuko pia na acrobats, dancers and nani wengine, spoken word artists na wale wengine wote. Hata in future pengine Mungu akitujalia tutaweka fashion show huku hivi, but for now we wanted to start with comedy and then we accommodate this other genre. So with me here I have some special guests wenye niko na wao, but of course wanasemanga host atukaribishe kwanza, si ndio? So host atukaribishe. Unajua tunaweza anza kupiga mdomo na kumbe tumepewa dakika 5 peke yake. So maybe I'll want to welcome Falina on behalf of Mamba Village to welcome us officially here, alafu atuambie labda ni yepi tutatarajia tukiwork na wao. So Falina, karibu sana.
Asante.
Yes.
My name is Falina Kasigane. My name is Falina Kasigane. I take marketing in Mamba Village Center. I'm hosting this event, this upcoming event on 12th August, Mombasa Laugh Festival. Na ningependa kusema karibuni sana. Hapa ni nyumbani. And Mamba Village is the oldest crocodile farm so far that we have in Africa. We have remains of the old Big Daddy crocodile that died at 110 years. We have crocodiles, we have reptiles, we have snakes, we have fish. This is also a learning institution for schools, colleges. Yes. We also offer services such as the bar, the restaurant. We have the botanical place that we have also the plants that have different values, snake plants, aloe veras, different plants. So it's a big farm that has a lot that you can experience from being a holiday destination, an animal sanctuary. It's a place that you can have exciting moments. So despite us always having every time rumba nights, cultural nights, why don't we laugh kidogo? Mbona tusicheke? So that's why we have decided for once, let us have this comedy event. So it will be our pleasure sana mkikuja hii event kabisa, hii kicheko, this laugh festival kabisa. It's always good when you laugh in a day, whether you are okay, whether mtu mgonjwa hata akicheka ni sawa kabisa. So we have welcome all of you to Mamba Village on 12th August kabisa. So we are fully prepared. Our team is prepared. Tumewakaribisha sana and partnering with also the rest of you, such a blessing kabisa. Asanteni sana na mmekaribishwa.
Na kuna nyama ya mamba pia. We also sell crocodile meat, whether it's raw, mnaweza chukua take away, mnaweza onja. Karibuni by the way. I think wenye mmekuja mmeionja.
Ah, imeweza, ni tamu, ni tamu.
It's very nice by the way. Wenye mmeonja nyama ya mamba.
Ah, ni tamu saizi.
It's very nice. You just don't overthink. Tukimaliza, wale wanaweza enda kubeba nyoka, tuende tubebe python huko. Wale wanaweza beba mamba, tuende tubebe mamba. For you to get now what I'm saying, this is the largest, oldest crocodile farm in Africa.
The experience. Wow.
Yeah, you can go. Tuende for free. Yeah, mbona mna yeah.
It's a treat on Mamba Village.
Yeah, it's a treat. That's why we are hosting you.
Yes.
Yeah, we are ready. So ukijisikia leo for once you'll carry a snake. Tuende. I know you see black mamba, but you have the African python. Mtambeba. Mkitaka mtambeba kabisa. Mtaka kuona devil's plant. Mtamuona ule plant wa kishetani yuko. Yes. So we also have aquarium by the way, tuko na tilapia. And these crocodiles tumeziweka according to ages. Tuko na ule wa 46 years. Because crocodiles wanaishi up to 150 years. So for you to see that crocodile, anatokanga jioni kabisa, tutamuona. Tortoise pia wako. Thank you.
Wow. Ah. And that's why we told you Mamba Village is the best place to be and is the best place to host the comedy show. Now you see, you're not only going to get the comedy experience or the comic experience of Mombasa Laugh Festival, but you're also going to get some adventure part of the experience yenye tunaenda kupata hapa hivi. So thank you very much, Falina, for hosting us and for accepting the idea. And I believe you're going to work together to make sure that this comedy show is going to grow bigger and better. And of course, on my right is another lady from Comstar Hotel. She's going to speak more about our partnership with Comstar Hotel. Karibu sana.
Asante. My name's Penina.
Yes.
Tuko pale Mtwapa nyuma ya Quickmart Mall. We are located there. Hoteli yetu is one of the best. I think ni upcoming five-star hotel in Mtwapa. You need to visit that place. Tuko na accommodation, tuko na swimming pool, tuko na conferences. We normally hold the birthdays, baby showers, even weddings, photo shoots. Hizo zote tunafanya pale Comstar Hotel. So anytime maybe umekuja side za Mtwapa, umechelewa huko, you don't have a place to sleep, kindly pitia pale kwetu Comstar ulale hapo and I know utaenjoy. Chakula chetu ni perfect kabisa. Very nice food. Karibuni sana.
Kutoka upande gani?
Mtwapa tuko pale nyuma ya Quickmart Mall nyuma. Yeah.
On your way to Malindi.
Yes, sure.
On your way to Malindi, si ndio?
Yeah.
Yes, so tume partner na Comstar Hotel. They have some good accommodation. Na pia tuliwahi work na wao before in some other events na wakatuhost vizuri sana. So we thought it wise also to team up with them because these are our facilities around and it's good to enjoy them and have fun when you go there. So wako na sisi kwa hii show na pia watakuwa na sisi tukiendelea. So as we get experience za Mamba and all that, we'll also get some experience na Comstar Hotel. So karibuni sana. And to my far right is these guys, North Coast Medical Training Institute, right?
Yeah.
Yes. And we met in one of the show that we also do in Kilifi. It's called Mijikenda Laugh. So that's where we met. And once we shared, we had some little chit chat. Na wakatuambia ni aje, anything you plan, make sure we are also involved. And so when we are planning for Mombasa Laugh Festival, wakasema ni lazima pia wakuwe na sisi. And that's why they are here on board. So I'll welcome Madam Kate to take us through about their institution. Karibu sana.
Yes. Hi everyone.
Hi.
I'm Catherine Buluma from Hebak Marketing and Advertising Company. Currently, my priority client ni North Coast Medical Training College ambayo iko Kadzengo. It's in Kilifi. My colleague will talk more about the college. I'll talk about the activities that we are doing. Tumeamua kujoin na Mombasa Laughs kina Omwami kwa sababu they wanaongeza maisha. Unaambiwa hata daktari kucheka ni kama dawa.
So wanafunzi wanapopata opportunity kama hii ya kukuja mahali kama hapa, at least now wana ice break, wanaweza kujiongezea, like they get the opportunity to learn, to get new things when they go back to college. Maybe from Monday watakuwa wamekuwa fresh. Well, tumeingia upande wa marketing. Sisi ni kuhakikisha kwamba North Coast Medical Training College inaenda viral, ijulikane Mombasa kote kote, between hapa Mombasa na pia outside Mombasa. Like now we have an activity in Voi, tunaenda ku have an outreach tuhakikishe kwamba September intake imejaa, imeleta wanafunzi wengi so that the college iweze kupata intake nyingi. Na North Coast Medical Training College happens to be a very very different medical training college in this manner. Wao wakitrain wanafunzi wanahakikisha kwamba wamepata kazi, either wao wenyewe wanaajiri wanafunzi wao ambao wamequalify, ama wanahakikisha wamepata mahali pa wameajiriwa either in Kenya or outside the country. Wanahakikisha kwamba students wao wakisha graduate, kama ni nurses, they ensure that they get employed either in US, Canada and all that. So if you join North Coast Medical Training College and you've been having this dream of maybe working outside or abroad na haujui njia, maybe umekoniwa miaka mingi, umelipa agencies, pesa yako imeliwa, I think North Coast Medical Training College is the right place to be. Nikiendelea kuongea sitamaliza sahi, and we have a lot of things to do. We need to continue planning. So join us in Voi on 29th, ambao ni this coming Saturday, hapo stage ya Voi, uweze kupata elimu zaidi on the courses that we have. My colleague ataongea courses zile ambazo zinakuwa offered by North Coast Medical Training College.
Hi.
Hello.
Naitwa Amin Biria, nafanya na North Coast Medical Training College Admissions Office, na tukiwa North Coast Medical Training College tunapeana various medical courses, na ziko zile za post basic ambazo mostly ni courses ambazo wale ambao ni wahudumu wa afya tayari wako katika the medical field huwa wanafanya, ambapo kama maybe mtu already yeye ni nurse, labda mtu already yeye ni nurse, basi ana uwezo wa kuja kufanya post basic courses, na kuna higher diplomas ambazo tuna offer. Hizi higher diplomas sana sana ni za wale ambao wako pia already kwa medical courses. Section nyingine ambayo tuko nayo ni kwa diploma level, ambayo diploma level tuna sana sana we offer kwa wale ambao wamemaliza high school, tunawakaribisha in our college ili waweze wakachukue course hizo ambazo we offer, ambapo baadhi ya hizo courses ambazo tuna offer katika diploma level ni nursing ambao ni uuguzi, pia kuna clinical medicine and surgery, pia kuna nutrition and dietetics, kuna community health and development, pia kuna course ya hospital system support management, kuna course pia ya orthopedic and trauma medicine ambayo hii mostly ni course ambayo inadili na mambo na mifupa. Kuna course pia ya medical catering. Unapata kwamba nikiongelea briefly kuhusu medical catering ni kwamba unapata katika hospitali zetu mara nyingi wale ambao wameajiriwa katika section ya kutayarisha chakula si watu ambao wana background ya mambo na medicine. Unakuwa sasa inakuwa ni vigumu kwa wale watu kuweza kutayarisha chakula ambacho kitakuwa kinaendana kulingana na wale wagonjwa, kwa sababu unapata mtu wa sukari sana sana, kuna vyakula vingine inafaa awe makini navyo wakati anakula, sana sana kama hizi junk foods hafai kukula, lakini mtu ambaye hana any medical background itakuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kutayarisha kile chakula. Kwa hivyo tuna offer medical kama vile hiyo course ya medical catering, na pia certificate courses ambazo tunazioffer ni hivyo vile vile ya medical catering certificate course. Tuna offer pia community and development certificate course, tuna offer pia nutrition and dietetics certificate course, community health and development certificate course.
Kuna course ambazo hatu offer certificate, maanake huwa kwa sahihi haziruhusiwi, ni kama vile nursing na clinical medicine and surgery. So kwa hizo tuna offer diploma level. Pia mara nyingi kuna wale ambao labda hawakubahatika kupita high school. Unapata vijana labda mtu amepata D anasema, "Ah, mimi nilianguka, wacha nikae nyumbani." La, najaribu kwa encourage kwamba ukija North Coast Medical Training College hata ukiwa na D unaweza kupata a medical course, kwa sababu unapata kuna course inaitwa Community Health and Development Level 4 ambao ni kama bridging course ya Community Health and Development. So ukiwa na D and below unaweza kufanya hiyo course. Baada ya kufanya hiyo level 4 unafanya certificate course, unafanya diploma course na unaweza kuendelea. Na pia kuna course ya housekeeping and laundry, pia ni kwa wale ambao wamepata D plain and below, so wanaweza kufanya hiyo course pia na wakaendelea. Sisi tukiwa North Coast Medical Training College pia tuna support vijana sana sana, ndio maana tumekuja hapa na tukapartner na Mombasa Love Festival ili kuonyesha kwamba tuna support vijana. Na tunajua Mombasa kuna vijana wengi sana ambao hawasomi, wako mitaani, so tuna encourage wale wote ambao hawasomi, tafadhali watutafute North Coast Medical Training College mtandaoni na watatupata.
Wow, amazing. Hey. Okay. Sasa mpaka hata mimi nimesikia niende nisomee hiyo shule.
Karibu sana.
Si ndio? Si ati juu nilipata D yangu murwa. Yes, ni kwa sababu pia wamepartner na sisi kwa sababu ya kuconsider young people. You see, Mombasa Laugh Festival, even the young people are performing on stage, they are very young. Na bado ni watu very ambitious, na bado wana pursue their other courses elsewhere, but there are those who will be willing also to participate ama kujoin your institution. So this is an ideal show for you guys. If you thanks also for accepting to partner with us, because this is where you'll get more young people, because the show si ya watoto sana, ni ya youth and above. So karibuni sana. And of course niko na some of the comedians and artists. Maybe nitawaambia tu wajiintroduce jina moja moja, and then if you guys have any questions we will tutaendelea, si ndio? So acha tuanze na comedians. Yes, twende bingwa.
Kwa majina wananiitanga Onyongolo Wanyama. Mimi ndio comedian wa Mombasa Love. Tumekujako hapa leo kuwapatia ujumbe wa Mombasa Love. Niko na sauti. Sauti itafika hata usijali.
Paza zaidi. Paza zaidi, eh.
Sasa Mombasa Love ni event ingine kubwa sana hii season. Nakwambia kote kote tumeanza kushika Waluhya mahali ambapo muko tunawaalika mkuje nyote. Kuna paka kanyama kamamba tutarwanda hiyo siku tukikaribisha kwa kina Wanyonyi. Asante sana.
Nice, nice. Tuko na mwana, sijui utasongea kabisa sauti.
Oh, si ni yule Kenyan Joker.
Nice. Yule Kenyan Joker.
Mimi ni mmoja wao wale ma stand up comedy ambao wataperform kwenye hii big festival, Mombasa Festival, ambapo itakuwa inafanyika hapa Mamba Villa kwa mara ya kwanza. Acha nikwambie hii ni kubwa na inatisha. Usikose, usingoje kuhadithiwa. Fika mapema ndio best, unajinyakulia tikiti kwa inaitwaje ile ticketbase.com, ambapo VIP hapo unachukua na tenga 1000 hiyo, alafu regular 500 tu, alafu macomrade unachukua na 250, alafu unakuja jinice. Si ni yule Kenyan Joker, yule mgiriama kwanza kumiliki iPhone ya mkopo sasa hivi sasa.
Ni yule Kenyan Joker.
Lakini nataka kuoa ili wajukuu waje wasaidie kunilipia hiyo simu. Usikose, hii ni kubwa na inatisha.
Sitoke kwa madeni zako bro za maisha.
天下，黑六都谢我谢你我的谢父母的也得谢 Mombasa Love Festival.
Kwa wale ambao hawaelewi Kichina, nimesema karibuni Mamba Village ambayo kutakuwa na show ya Mombasa Love Festival. Najulikana kama Raj Comics #254. Utakosaje?
Aje.
Usikose wewe.
谢我也得谢谢后头父母过的来呀 Mombasa Festival 引进了谢牛啊！
Manake
Wakaribie show ya Mombasa Love Festival.
Wakule mamba.
Waje wakule mambo kabisa, utakosaje?
Utakosaje?
Nice one. Aha. Na tuko na all the way from Taita Taveta County kule kwa kina Chacharo.
Ni wasi kila kilambo ki. Uendelee, mimi sijui.
Nigome.
Wale wa rika ndo watajibu.
Siku hizi hatuna voasi. Yaani voasi ni shida.
Oh, hamna.
Sasa siku hizi hatuna shida.
So inaendaje sasa? Inafaa ikuweje?
Sasa nitaiweka, we usijali. Mpaka nipige remix mwenyewe.
Sawa sawa. So namkaribisha Dr. Dumbbell aka Kifado all the way from Taita Taveta.
Aha.
Yes.
Kwanza mko chak vipi huku?
Tuko sawa?
Mko chak poa kabisa eh?
Kabisa.
Bas, mimi nawakaribisha. Mimi nimefurahia kwanza. Unajua nilikuwa nashangaa Mamba Village kwa nini iliitwa Mamba Village. Ndio sasa hii umeniambia bwana.
Sasa.
All through mimi nilikuwa najua na Wataita wenzangu wote ati kwamba hiki ni kijiji cha mamba. Kumbe ni mahali kwa kujifunza. So itakuwa pia ni adventure kwangu na Wataita wote ambao wako mahali kokote, wale wa madiaspora, wale wa kule nyumbani kwetu, tunashuka. Siku hizi tuko na mnyongolo bwana. SGR, SGR, SGR.
Usinitaje.
Tuko na mnyongolo, tuko na SGR. So tunakuja hapa Mombasa Laugh Festival ndani ya Mamba Village, na kama tulivyoelezana kwa muda mrefu, tunaingia pale ticketbase.com, alafu unachagua ile size yako unaiweza. Kama unajua ni mtu wa VIP, kuja, alafu utakuwa karibu na mimi.
Atakuwa nyama ya mama.
Lakini kama ni mtu wa regular, ngojea nitakujia hapo mnyuma hapo. Au sio? So karibuni sana hapa Mamba Village. Itakuwa siku ya kicheko full burudani, au sio?
Naomba unikaribishie Wataita kwa Kidawida.
Basi sasa nabe kurahu. Aba bose mko chak rate. Basi dabe mwalika aha Mombasa Laugh Festival, mche dinyangaluke, mche diseke, mche dipoilo mpaka hata barke. Amsibada. Haya, karibuni sana.
Na mnaelewana na hiyo lugha huko?
Barke ni nini? Wanaelewana?
Tunaelewana. Haiko mbali na Kichina. Haiko mbali na Kichina.
Wakizungumza mnaelewana?
Tunaelewana.
Hawa na Wachina hawana tofauti.
Hiyo mabaraka mabaraka.
Ndio maana uliona pia Fresh Lay alienda kuchukua watu. So umeona tunaelewana vizuri sana.
Nimeona.
Fresh name
Sasa huyu anatoka kuwakilisha kina Freshley Mwamburi, wale wa Stella alishuka amebeba mtoto mikononi, nyuma yake mchumba wake Stella futi nne Mjapani.
Mtoto mkononi. Futi nne Mjapani.
Wale Zakayo.
Sawa sawa kabisa.
Hata mwenyewe ndivyo hivyo hivyo.
Alafu hapa nikiiba tamko fulani kule Taita wanasema Kilambo Soft.
Kilambo soft.
Tuko na mtoto hapa hivi Kilambo Soft.
Rangi ya pao.
Anaimba vizuri, sauti, rangi ya thao. Hey. Rangi ya thao mtoto, rangi imemshiba vizuri sana. So pia ni mwimbaji na pia utakuwa anawakilisha waimbaji wote kwa kitengo cha.
Mali safi.
Tumewambia si comedy peke yake. Kuna spoken word artists, kuna musicians na watu kama hao. So ningependa kumkaribisha.
Ya, kwa majina naitwa Mishi Baby. Nawakaribisha nyote.
Sauti, sauti, songelea, songelea nini mic alafu sauti.
Kwa majina naitwa Mishi Baby. Mi ni msanii wa Mombasa Laugh. Nawakaribisha nyote. Yeah.
Si aturwandie kidogo bwana.
Atupatie kipande kidogo, tupatie kipande tu.
Na si arushe kidogo.
Vile nilikufundisha.
Ehe.
Ah, unajua umeniweza ndo maana unafanya kusudi. Kwanza kesho nachora tatu, madizain yetu yawe ya juu. Halafu nikutambulishe kwa bibi. Oh, nafikiri hapa kwako mie mizizi. So baby please ongeza raha, nikutachi tachi feel high. So baby please ongeza raha, nikutachi tachi feel high.
Wow.
Yo.
Alafu mimi nitaingia hapo na mistari. Yo, this is Mombasa Laugh Festival. This is how we're doing it. This is how we're gonna rock it. This is how we're gonna chop it. This is how we're gonna
Unajua amenikumbusha na riaka zile enzi alikuwa ananiimbia. Tuendelee.
Aya, sawa sawa, nadhani mmepata vionjo vionjo kidogo vya Mombasa Laugh Festival, na huu ndio mchanganyiko wa vile mambo yatakavyokuwa. Pia hata tuko na mdada wetu ambao ameingia sasa hivi, nadhani unaweza mkaribisha hapo asalimie watu. Karibu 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 Kilambo Soft, nakwambia.
Karibu Kilambo Soft.
Isiendalawa.
Yaani karibu sana.
Yani tulikuwa tumefika tu kwako actually. Unaweza jiintroduce jina. Yes, alafu useme unafanya shughuli gani kwa hii Mombasa Laugh Festival. Karibu sana. Speak to the camera. Speak to the camera through this microphone.
Hello, I'm Lynn Sanayan.
Ongeza sauti kidogo.
I'm Lynn Sanayan, aka Bossy Queen. Yeah, na hapa kwa Mombasa Laugh Festival nitakuwa na model kama kawaida.
Kama kawa kawa.
Yeah.
Sawa sawa. So huyu ni baadhi pia wale watu watakuwa wanatusaidia pale Asha ya VIP na vitu kama hizo.
Na pia atakuwa anafanya mambo yake pale kwenye stage, at least tuwapatia ka show kidogo kama she's our model for Mombasa Laugh Festival. Jamani, tumejipanga ndugu yangu. Mwanaume ambaye atakuwa model wetu ndiye ameshika kamera na mnaona picha yake ndio hii hapa.
Van TV Media.
Sasa Van TV Media atakuwa model wetu wa wanaume, lakini sasa hivi vile ako behind the scenes. Sasa so karibuni sana, labda kama kuna maswali mnaweza tuuliza. Sasa nadhani upande wetu tushaji introduce na tushawaambia nia na madhumuni ya sisi kuwa hapa. Yes.
Kuja kwa hii Mombasa Laugh Festival, kuna mtu huko nje angeweza kujua labda hii event itakuwa inafanyika kila mwaka ama ni leo peke yake?
Yes. Matarajio yetu ni kufanya show after 12th of August. Tunapanga kuwa na show next itakuwa Oktoba. Matamanio yetu ni kukuwa na show kila mwezi, lakini kwa sababu tuna show nyingine ambayo tutaifanya Mijikenda Laugh, tutakuwa tunaifanya Kilifi ambayo itakuwa Septemba. Sasa tutaipatia hiyo nafasi, alafu tutaruka mwezi moja tuje tufanye Oktoba. So our next Mombasa Laugh Festival, even to our partners and sponsors, it will be on October. But tuta discuss about the date. We shall look at the convenient date because that is where we are going to have our next show. So matamanio yetu ni kuwa na show monthly, but because of that show tutarukisha October. Yes.
Kuna mtu pale nje anajiuliza like nikikuja ndapatana na comedians wa Nairobi ama ni wa Mombasa peke yake?
Tuko na wale wangeweza kufika kwa hii press briefing leo, lakini tunahakikishia kwamba tuko na ndugu yetu Smart Joker. Nadhani mnamjua Smart Joker, mnamjua Demu wa Facebook, mnajua tuko na Mwanzele. Mwanzele ameact pale kwa Sultana pale Citizen.
Sultana.
Tutakuwa pia na najua mnakuwa mnamjua ni mtangazaji ama mwanahabari wa jadi, Lolani Kalu pia atakuwa anakuja kwenye show. Hao ni baadhi ya wale wasanii watajika ambao watakuwa wanajiunga na sisi kwenye show.
Na Nyanya Rukia.
Tutakuwa pia na Nyanya Rukia, najua mnamjua Nyanya Rukia pia atakuwa.
Kokoro aka Kokoro.
Hata leo alikuwa yuko hapa lakini nadhani yuko mishemishe zingine kule hivyo. So wameconfirm watakuwa kwenye show. Na hao ni baadhi tu ambao tutakuwa nao kwenye hii show. Alafu kisha as time goes by and as the shows unfold, we shall have more comedians coming on board. Wale rafiki zetu wa Churchill Show watakuwa wanakuja hapa.
Kunasemekanaga kwamba like if unajua hawa wana grow, kuna wenye tayari wamesha grow. Inasemekanaga huku Mombasa like yani hiyo event ikikua like hao ambao wana grow mna let down na wale ambao ndo wamesha grow like you put them outside there. What are your plans?
Okay. Kama umefuatilia hii show vizuri, Mombasa Laugh Festival is about Mombasa artists. We trying to make it as much as possible ikue ya Mombasa artist because hata ukiangalia poster tulitoa ya kwanza, it featured all these comedians wenye mnaona hapa hivi, very new, very fresh. Hamkuona tumeweka msanii yote mwingine mkubwa mmemuona kule nje. We started by featuring all these artists wa Mombasa. So that is to show you that this show, we want to customize it to the Mombasa artist. Hao wengine wetu wakikuja kina Smart Joker, kina nani, au ni waku just to add to give them a push, to mentor them and to give them psych and even to attract more audience to come and witness these guys, what they'll be doing on stage. But I assure you, these artists are equal. Wana measure up to the standard ya stand-up comedy. You can attest to how they entertained you guys in Mijikenda Laugh, and you really laughed, and we could see that. So they also measure up to the talent, and that's why wale wengine wakikuja, hatakuwa tunapea wale wengine ati match, spotlight, but we also need them as mentors. We need them on board as mentors, but the show is about the Mombasa artists.
Kuna labda nikiuliza tu sababu naona some of the comedians wengine wanatoka pale Churchill. Je, iko related na Churchill, ni ndogo ya Churchill ama iko vipi?
Okay, unajua sisi tumegrow pale kwa Churchill Show. Tumekuwa nurtured pale kwa Churchill Show. The same way we are creating this platform to nurture these guys. Kesho huyu atakuwa, kesho kesho huyu ataanza kuwa na show yake. Kesho kesho huyu ataanza kuwa na show yake. Huyu atakuwa na show pia Voi huko.
It is through such platform ya Churchill Show that we were groomed, tukakuwa nurtured, tukakuwa branded na tuka benefit from the show. So to me, as part of the organizer wa hii show, I'm trying to give back. I'm trying to give back to the society. I'm trying to give back to my fellow artists wenye najua they need this stage, because ukiangalia comedy show Kenya platform, apart from Churchill Show yenye ni kubwa zaidi, hatuna platform nyingine yenye ina nurture comedians. Zinaweza kuwa ziko but not as big or not as frequent as possible. That's why we are trying to make this one more frequent, and if you guys mtatushika mkono, we'll have to make it more frequent. So si ati inahusikana na Churchill Show, but we have some blessings from Laugh Industry, from Churchill Show. So if he sees us doing this, he knows that there's something Omwami and the rest are doing, kina Smart Joker and the rest are doing to nurture others. So to him, it's more of a blessing and it's more of a thumbs up because he nurtured us and now we can nurture others. So that is how we are tapping the blessing from Laugh Industry, Churchill Show.
And Omwami, why have you decided to do comedy show in Mombasa?
Yeah.
Why not in Nairobi or Nakuru or Kisumu or Kakamega?
Ama kwetu kwa Waluhya Kakamega.
Why Mombasa?
Yes, why Mombasa is because I have some sentimental attachment to Mombasa. Mombasa is in my heart because tumekuja tumefanya na kwanza napenda Kiswahili sana, na cha pili nina marafiki wengi sana huku Mombasa.
Unapenda Kiswahili?
Alafu cha tatu, hawa vijana tulikutana nao kwa audition na walituimpress sana, na since then wamekuwa na willpower, wamekuwa na zeal, wamekuwa na quest, wamekuwa na ile njaa ya kutaka kufanya comedy. So the only thing ilikuwa ina miss ni platform, you get? So nikaona they are very ready. In fact, hao si niliwaambia walianza kunisumbua na masimu, "Bro, nataka nikuje Mombasa, Nairobi nipige show, Churchill Show iko lini nikuje audition?" Kuna wengine wamekuja hapa audition za Churchill Show huko huko Nairobi. You can imagine, they pay for their own fare, accommodation, just to come for the audition. So tuko na hizo hustle zote, kwa nini tuweke na hawa wasee wako ready? In fact, si ati ni mimi nilicome up na hiyo idea, ni wao walicome up na idea ya kusema, "Mazee, si tutengezee basi hata ka platform huku kwetu." Nikamwambia tutafute venue. Si Odensi came and she spoke to you and then akaniambia kuja ongee na hawa na wakakubali. In fact, hata wenyewe ndio walitafuta hii venue, si hata ati ni mimi. You get? So you can imagine the ile njaa walikuwa nayo. So the only justice you can do to such spirit is not to let them down. Then mi nikasema let me come on board with my ideas, expertise, ndio tukam sasa tuweke hii show hapa hivi. Naweza ifanya hata Mombasa, kinini kwetu huko Western and all that, because after this one pia lazima nikumbuke watu wa home. Lazima tutaenda Western pia tuunde show huko hivyo Western. But let us start with this one, see how it goes. Let us embrace it. It is you guys who are going to own this show. It's not my show, it's not their show. It is our show. If you make it our show, itaenda mbali. Yes.
And you're still new in Kicheko Chetu, and for some time now, like haitarudi, and you are there. Like, does it mean that you are taking over Kicheko Chetu to Mombasa Laugh Festival?
For Kicheko Chetu, Kicheko Chetu is a different platform and it is spearheaded by AR Productions. AR Production is the production that is in charge of hizo vipindi mnaziona kina wanaitwa Sanura, Sanura, Pete, Nyanyarukia, gani ingine?
Sanura, Pete, ni nyingi.
Ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. So ni nyingi.
Mia.
So walitu approach pia tufanye, wanataka kufanya pia comedy, eh? But you see, because of their busy schedule ya shoot, like right now they're in Lamu, you get? So before another Kicheko Chetu comes, it takes a lot of time. But again, if we have Mamba Village here, wenye wametupatia space and we have the resources that we can do the show, why not? That's why hii show tuifanye as big as Kicheko Chetu or Churchill Show level nini nini. We just want to start this show in a small pace, pole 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 as it grows. But if Kicheko also comes, this is there's still the guys who are going to perform on the show. So it's like an additional platform. But we can have this as we wait for any other like-minded platform to pop up and we share the stage. Yes.
Kulingana na venye uchumi uko hivi, kuna labda mtu atakuwa uko nje aulizane mbona haungepunguza hiyo gharama ya kiingilio. Ni kwa nini ka specify kuwa tuseme regularly ni 1K na tuseme
Or VIP 1000, 500 regular, 250 comrades.
VIP 1000, yeah.
Okay, sisi tukipanga hii show tuliconsult widely, tuliconsult kabisa because we approached Falina and she advised us to give it a good statement. Unajua pia ukiweka show unaweke ni ya 200, hata wewe mwenyewe unasema, "Ah, show ya 200, eish." Unacheki?
Iko serious?
We also want to give you as an audience a standard show. For you to get a standard show, you also have to at least pay for it. Like, so if you pay for it, these artists will get some good pay. The show will get some good touch. There's a lot of things that are involved before. That's why we invite these people to assist us in a few things before even the show takes up. So 1000 inakupatia, na si 1000 peke yake, inakuja na mishkaki. Mishkaki ya inaitwa skewers ya mamba.
Ya mama.
Falina yani hiyo ndio kampeni yake yani. Tutakula hiyo mishkaki mpaka sisi wote tukue na taste ya mamba.
Yeah.
So she advised us because I mean, or you can say something about that.
Yeah, it's okay.
Yes.
Yeah, nili na most na insist watu wachukue VIP. Manake the moment you get that VIP, umechukua hiyo tiketi ya VIP, you'll get it to VIP treatment na upate nyama ya mamba hapo na hapo. You see?
Hapo na hapo.
So from your money, you get to laugh, you get to eat, you get that treatment, your comfort mpaka mwisho. That is the thing.
Au sio?
Yeah. So ati utaumia useme nimelipa hii thao na nimekuja tu. Najua mtu anaweza jinunulia kinywaji, chakula, lakini imagine unakuja alafu unakula nyama ya mamba kwa wale hawajawahi kula. So ni kitu ingine very unique, by the way. So we do what you are regarding to the value of the money umetupatia.
Yeah, true. Thanks. So she also, okay, sir.
For those who don't know, apart from event hosting, Mamba Village, what else do you offer?
We also offer accommodations. We also have our accommodations. Ziko hapo nje, utaziona pia. We have them. We have one bedrooms, we have studios and single rooms. We also have restaurant services and a bar. And we also host regular events apart from Luo nights, Rumba nights, the famous Amutie band. Tunakuanga nao kabisa. Yeah. Yes.
Sawa sawa. So the tickets are going for 1000 VIP inclusive of skewers, mishkaki ya mamba, 500 for regular and 250 for comrades. Comrades, comrades lazima wakam. Comrades lazima watupatie pale, wakuje pale mbogi wajaze kabisa. So this is our space as you can see. So this is the space that we are going to use. Tutapanga hapa kabisa, tuko na VIP, tuko na regular and the comrade section. So this is our place until tuseme yes, comedy imeshika hii town. Sawa sawa. Yeah, so kuna swali lingine maybe?
Na labda sasa tukumbushe labda kwa wenye wajui sasa siku.
Okay, siku ni tarehe 12 mwezi wa Agosti. Waswahili wangu karibuni sana. Umetukaribishia watu na
Sijakaribisha na Kimijikenda bana.
Karibuni.
Oh, sasa
Kuja hapa, kuja hapa, mic ndio hizi hapa hivi. Kuja ongelee kwa hizi mic. Vile ulikuwa umeinama hapa.
Huko hizo mic.
Njoo, njoo, njoo. Ongelea tu hapa.
Haya, haya.
Haya, haya. Amizi, amizi ni vivi ha, unaona? Haha ni Mamba Villa haha. Handakala na bonge bonge ra sherehe ambaro nino ni miji, ni Mombasa Laugh. Kichekesho cha Kimombasa ni mnaza haha, mnaza mbandike mambavu yani. Mtazienjoy kabisa, ni kila kitu kisawa, kila kitu kihatu hakwe yani.
Kiatu hakwe.
Yani haha ni sherehe kwenda mbele yani bila sheria yani unatoka yani mzena mbavu za kutosha manake zenda bandwa bandwa yani.
Na sikuje bila viatu.
Uteke mpaka ufose.
Hebu peana direction.
Sasa ukimala kufika haha takuna tabu undafika tu unatima ho lights haho ambana mala Mamba Villa tu yani
Lights.
Mamba Village we, Mamba Village.
takungamizwa Mamba Village, Mamba Village yani
Utaona sipige penalty.
Yani kanda na Nyali Golf Club haho yani Yani kungamika tu, yani ni rahisi kabisa, yani Mamba Villa ndo kusema kuku Mombasani na hondo hando kala no sherehe tarehe 12 mwezi wangahi?
Wanani?
Mwezi wa 8 ama.
Hebu waambie directions hapa hivi.
Oh, Mamba Village is located in Mombasa County, in Nyali, opposite Nyali Golf Club, Links Road. Karibuni sana.
Baby wangu.
Here you come here to hapa Mamba Village, mu interact with for the adventural part of it. You see also wako na accommodation na pia wako na chakula. Utaonja wapi nyama ya mamba Kenya surely kama si hapa surely?
Surely.
You get. So this is the place to be for your adventure and for so many social amenities. Au sio? Okay.
Alafu kuna hii kitu inasumbua sana nchi, hii mambo na maandamano. Imesemekana itakuwa ni kila wiki. Kwenyu nyinyi sasa tuseme comedians ama kazi yenu yenye mnafanya, mnaona any effects na unaweza ongelea nini kama Omwami?
Maybe I can throw it to my fellow comedians. Maybe kadhaa mnaweza ongelea kwa sababu sio mimi peke yangu ni msanii, si ndio?
Asante sana kuhusu swala la maandamano katika Mombasa, unakuta ni baadhi ya sehemu ambayo inafanyika sehemu kama vile Ganjoni kule. Lakini ukiangalia Nyali huku sehemu imetulia, hakuna rabsha kabisa huku, kila kitu shwari huku. Unafanyia maandamano nani huku?
Wanchoka wanauliza viazi imeiva.
Kwa hivyo tunataka tuhakikishie kwamba Mamba Village ni sehemu salama kabisa, haitadhurika chochote kuhusu mambo na maandamano. Kwa hivyo mjitokeze kwa wingi, na sisi wenyewe kuna venye tumejipanga. Kwa hivyo mambo ni mazuri, msikose.
Safi. Una lolote la kusema mtu ataita huko mnaandamana?
Kule hatuandamani, lakini mimi mwenyewe nimeandamana na nyinyi upande huu. Nimekuja ili tuandamane pamoja katika hii safari
Wewe. Okay.
Yes.
ya Mombasa Laugh Festival. So karibuni sana. Nyali ni mahali ambapo pametulia.
Aha.
Na
Mrembo, what do you think maandamano inaweza tu ina affect nchi na pia labda kazi zako za usanii?
Tuseme kwetu huku Mombasa hakuna maandamano. Yeah, Mombasa.
Juu mnachoka the moment mnaanza mshachoka.
Yeah, si ni wavivu sana.
Sawa.
Yeah.
Eh? Also kwa hivyo hakuna issue huku. Okay, so mimi nikiongelea upande ya maandamano na tuseme jumla ya content na wasanii na vitu kama hivyo, inatu affect pia because you know you need, once you create content, you also need people to consume the content.
Hakuna.
And wakati hao watu ndo wako kwa maandamano, unapata uli kama nyinyi tu saizi, si ndio? So these are content you're creating and then mnaenda kupost, alafu leo bado ndo kuna maandamano, so it affects time yako ya kupost. This is a fresh thing that you're supposed to upload ASAP, watu waanze kuona, and imagine leo kuna maandamano, so unaona lazima utaahirisha uiweke wakati watu wametulia ndo wanaweza consume content, but ukiweka siku ya maandamano haitapata attention because maandamano is powerful than any other content around, unaona? So mi na feel ina affect pia, lakini tunaomba ni iishe kwa sababu nchi ni yetu sisi wote, unaona? Na nadhani pia watu wako na agenda zao, of which it's good to voice for people's welfare, people's nitwaje, needs na vile tuta survive. But mi husema, mi huchukulia ile example kama Kenya tulisurvive corona, mi huchukulia tu from that angle, like we were in the house, literally in the house, no going out, huwezi fika Mombasa, kuna cessation ama alikuwa inaita nini hiyo, you get? But saizi ndio kuna noma ya njaa na vitu kama hizo, but you can move around and make some ends meet. Just embrace that and give it your best, because kama utafanya bidii kwa kona yako, huyu afanye bidii kwa kona yake, kwa kona yake, it will contribute something to the economy. But on a general perspective, sidhani kama ni dunia mzima ndo economy imekuwa shaky. If kuna war huko Ukraine ina affect mafuta huku, tutafanya nini kuhusu ile vita huko? We have no power. Kama kuna vitu huwezi change, just allow them to flow. But in your own space, be a diligent Kenyan, do your duty like what you guys are doing to nurture, to empower. You know, you're doing your business, you're doing your business. So we do it in our small way, and then we focus on how we can build Kenya than to Usikia ni mambo imekugusa.
Mamba
Mambo mtoto. Anyway, sawa sawa. So that is that.
Unataka nini?
I think Iko sawa hivyo? Kuna swali lingine kweli ama tuko sawa?
Mimi na swali ya mtu huyu Mamba Village. Mtu akitaka kuingia ku experience hiyo nyoka and stuff, everything. Just to experience kitu nimesema, ni how much exactly?
Watu wakubwa tunalipisha 350 for residents. Non residents watu wakubwa ni 800. Watoto ni residents 200, non residents 400.
So wata experience hata kubeba nyoka, kuangalia hizo
Everything, kila kitu na hiyo bei moja. Yeah?
Hadi kuonja?
Hapana, nyama ni tofauti.
Nyama wanalipa pesa ngapi kuonja? Mshikaki?
Mshikaki ni